Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo ameongea na Jeshi la Wananchi na kueleza mambo mengi sana sana kuhusiana na hali inavyozidi kuendelea nchini. Dr. Samia amezidi kuongea na jeshi hili la ulinzi na usalama wa nchi hii kuhakikisha wanailinda nchi hii na usalama wa nchi na mali za wananchi kwa ujumla, kuhakikisha jeshi alijihusishi na masuala ya kisiasa. Yani jeshi linabakia kuwa kama jeshi ambapo kazi ya jeshi ni kuweza kulinda nchi, raia pamoja na mali zake. Maana kuna majeshi ambayo kila jeshi linakuwa lina nguvu na mamlaka ambayo limepewa. Hivyo basi mheshimiwa katika siku ya leo akiwa Tanga pale ameeleza kwa hisia mseto na kugusa watu wengi sana, na hata hivyo wanajeshi ambao walikuwemo ndani ya ukumbi huu waliweza kumuelewa, na jinsi ambavyo rais alivyoelezea alionyesha wazi kabisa shairi kwamba jeshi hili liko makini kabisa katika kuhakikisha linalinda usalama wa nchi. Maana mheshimiwa amesema kwamba jambo lolote lile ambalo la kuhatarisha amani si jambo sahihi na wala si jambo jema. Hivyo kama serikali inapaswa izingatie zaidi katika kuhakikisha inasimamia vyema. Hivyo rais yeye akiwa ni serikali ameweza kulitaka jeshi kuweza kuhakikisha kila itwayo leo usalama unazidi kuimarika nchini, na amelisisitiza sana kusema kwamba nidhamu katika jeshi ni kitu ambacho ndio maadili ya jeshi. Maadili yaendelee kuwepo zaidi, na ameendelea kuwapongeza zaidi kwa jinsi ambavyo jeshi lilivyozidi kuhakikisha kuwa linalinda amani na utulivu wa nchi. Hivyo kupitia mamlaka ambayo alionayo yeye akiwa kama rais, lakini pia amiri jeshi wa majeshi yote Tanzania, ametoa maelekezo mengi sana. Haya ni moja kati ya machache tu ambayo Mheshimiwa Rais ameyaeleza hii leo akiwa pale Tanga, kwa sababu kikao hiki kulikuwa kuna aina mbili ya vikao. Kilikuwa kuna kikao cha ndani ambapo walikutana wao tu amiri jeshi pamoja na majeshi, afu hapo baadaye ndipo akaongea mbele ya hadhara. Hadhara yenyewe hiyo ilikuwa ni mbele ya umma, yani umma inamaanisha kwamba vyombo vya habari. Alikuwa akiongea na wanajeshi kupitia vyombo vya habari ambapo viliweza kurusha matangazo hayo moja kwa moja, ambapo rais ameeleza hayo. Hivyo basi akawa ameendelea kuwasihi na kuwasisitizia kwamba hii amani ni kitu bora zaidi, hivyo basi iendelee kutunzwa na kuweza kuenziwa. Kwa wale ambao hawakuweza kuona video yake wakati anaingia na hata wakati anahutubia, picha yake kama jinsi unavyoiona hapo, mavazi ambayo amevaa combat, akionyesha kabisa yeye ni amiri jeshi mkakamavu, kama jinsi unavyomuona hapo. Haya bwana, hiyo ni update ambayo nimekusogezea katika wakati huu hapa. Sasa kama utakuwa unahitaji zaidi kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kutokea, na si tu masuala haya ya kiserikali, ya kisiasa, hapana, bali vyote tu, habari za kisiasa, kijamii, kiuchumi, habari za michezo, sanaa na burudani, na vyote ambavyo vinavyoendelea ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mpaka nje ya mipaka ya Tanzania, tunakuwasilishia wewe na kukufikia wewe kokote kule uliko. Subscribe channel hii ili uwe unapata taarifa kwa haraka na kwa wepesi zaidi. Yaani ukifumba na kufumbua tu unapata notification, yani taarifa. Share video hii na wengine pia waweze kuona na kutambua jinsi ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan leo alivyo tinga maeneo hayo ya Tanga huku akiwa amevaa combat mwanawane. Ebana, bye bye.